Info Channel. Subscribe now.
Lakini tuna zile message ambazo kwenye WhatsApp zinatembea tembea sana, unaweza kuona zinakushangaza ama zinakufurahisha, ili mradi zisiwe nje ya maadili. Unajua weekend ni siku ya kufurahi furahi, tunaziita uzushi wa WhatsApp. Ameniandikia sema, yani wadada wa siku hizi bwana, unakuta yupo bafuni anaoga alafu nywele kaziacha chumbani. Nafikiri ni yale mambo ya wigi yale inatokea.
Nipe tano.
Bwana, tupo na Jerry William Silaa. Kwa nini unataka kujiita mstaafu?
Kwa sababu nimestaafu.
Mtu unaweza ukastaafu, ustaafu tuna utafsiri vipi? Ama ni ustaafu wa utumishi ndio miaka 60?
Inategemea kwa sababu career za kisiasa vipindi vingi ni miaka mitano mitano. Kwa hiyo mimi nimekuwa na miaka 5 ya udiwani wa Ukonga, na katika miaka hiyo mitano nilipata fursa ya kuwa naibu meya wa manispaa ya Ilala. Nikawa na kipindi cha miaka 5 cha udiwani wa Gongo la Mboto, na katika kipindi hicho nilipata fursa ya kuwa meya wa manispaa ya Ilala. Na vipindi hivyo vimekwisha, nimestaafu. Nilikuwa na attempt ya ubunge haikufanikiwa. Kwa term zile zimekwisha. Sasa ukisema wewe sio mstaafu utaulizwa unafanya kazi gani?
Yes, yeye ni mtu wa wapi?
Mtu wa Ukonga. Mimi nimezaliwa Ukonga, nimekulia Gongo la Mboto na naishi Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mwana Dar es Salaam.
Kwa hiyo ni mwana Dar es Salaam. Mzaramo. Umea ni nafasi yako ya juu kuongoza katika zote ambazo umeongoza katika nafasi za serikali.
Katika nafasi ya serikali.
Tunaweza kusema umea ndio ilikuwa nafasi kuu kabisa. Inaingiliana na kisiasa vile vile.
Ya kisiasa serikali, maana kuna ya kisiasa kwenye chama na kuna siasa kwenye serikali.
Lakini viongozi wapo wengi sana. Nini ambacho kilichagiza kuwa maarufu? Kwa sababu viongozi wengine sio maarufu.
Labda mjibu ninyi, labda mjibu ninyi, lakini binafsi kwanza okay, siwezi kusema sifahamu ni maarufu kwa sababu unakutana na watu wanakutambua, lakini huwezi kuuliza kwa sababu gani, labda vitu ulivyovifanya, labda jinsi ulivyo link na jamii, sababu sio tu vitu ulivyofanya, wako watu wengi wanafanya vitu vingi, lakini labda wanakosa lile daraja la kuhabarisha umma. Kwa hiyo inawezekana sababu ni nyingi, lakini ninyi ambao mko nje mnaweza mkawa na majibu mazuri zaidi ya kujua hata kumuuliza mtu kwa nini unamfahamu huyu, unamfahamu huyu, unamfahamu kwa jambo gani. Maana sio tu mambo ya maendeleo, mambo mazuri hapa tu maarufu, hata mambo mabaya na hapa tu maarufu. Kwa hiyo nadhani wananchi ama wadau wana njia nzuri zaidi kusema.
Ungetamani uwe meya tena?
Ndio na hapana. Hapana kwa sababu mimi naamini sana kwenye kutoa mchango na naamini sana kwenye innovation, na innovation inategemeana na muda na kipindi. Wanasema kila zama na mitume yake. Kwa naamini katika Wanailala zaidi ya milioni 1,200,000 wako watu wengi ambao wangeweza kushika nafasi hiyo, na wakija watakuja na mawazo mapya zaidi, na nafasi hizi sio njema sana mtu kaa kipindi kirefu. Unaweza kutengeneza mawazo mgando, au unaweza kutengeneza institution ikabadilika ikawa ni mtu badala ya institution kuwa kama institution na watu kuja kutoa mchango wao. Ndio kwa maana ya siku zote unaweza kuona tukasema pale labda tungefanya vingine, labda pale tungeendeleza vingine, labda kile tulichokiacha nusu tungetegemea kiende kasi kubwa zaidi, labda tungeongeza nguvu, lakini nadhani ile ya hapana ni kubwa zaidi kuliko ile ndio.
Na ni vyema uongoze moja kwa moja kwa muda mrefu ama uongoze ustop kidogo, ujipange kama hivyo, ugundue mambo mengi.
Mimi naamini uongozi hata waliokuwa wanaandika katiba nyingi sana ni vyema kuongoza kwa vipindi vifupi. Nikisema hivyo naomba nifafanue vizuri, vipindi vifupi kwa eneo lile, kwa sababu ziko taasisi zinaongozwa kama ushirika, taasisi za ushirika huwa ni miaka mitatu mitatu na maximum vipindi viwili. Ziko supervisory authorities au regulators, ukiangalia labda EWURA wanakuwa na vipindi vya miaka minne viwili mwisho. Zipo katiba za nchi, lakini nadhani zote kwa ujumla ni vyema ukaongoza kwa kipindi kifupi na kisiwe kirefu sana. Tatizo kubwa ndo hilo, ikafanya ile taasisi ama lile jambo likawa sasa limekuwa mtu badala ya kuwa jambo lenyewe.
Ilala ama Dar es Salaam ilifaidika nini katika uongozi wako, kipindi cha uongozi wako umea?
Mimi labda niseme yale tuliojaribu kufanya, lakini ukisema kufaidika maana yake ni results. Results wanazo wanaosahihisha ambao ni wananchi kwa ujumla. Tulijaribu sana kubadilisha mfumo na kuweka mkakati mzuri wa ukusanyaji wa mapato.
History is been written na uzuri wa historia haifutiki kama imeshaandikwa. Ukiangalia machapisho mbalimbali, ukiangalia vyombo vya habari mbalimbali, tulianza mfumo wa ukusanyaji wa mapato kielektroniki kuanzia mwaka 2011. Tulianza kuhimiza kusanya mapato kupitia benki kuanzia mwaka 2011. Implementation yake ilichelewa, ilikuja kufanikiwa kwenye 2014 15. Ukienda pale Arnautoglo leo kuna tawi la CRDB. Tulianza kipindi hicho na tulifanya hata legal framework review, maana unapozungumzia kodi na ada za halmashauri unaangalia sheria. Sheria ndio inatengeneza kodi ama ada. Kwa tulifanya kazi kubwa ya kupitia baadhi ya sheria zilizopitwa na wakati. Sheria iliyotungwa mwaka 2000 wakati manispaa ya Ilala inaanzishwa haiwezi kufanya kazi miaka 10 baadaye. Tulifanya hayo. Lakini vile vile tulijitahidi sana ku revamp sekta nzima ya usafi. Zamani ulikuwa tunasema, hata leo bado kuna baadhi ya maeneo, lakini kwa Ilala is different na manispaa nyingine.
Na ndio hapo nilikuwa nataka tuguse kwenye swala la usafi, pamoja na kuwa ulijitahidi sana, ila bado jiji kwa ujumla na sawa Ilala inafanikiwa, lakini sehemu nyingine kama kiongozi ulikuwa unawakilisha vile vile Dar es Salaam. Nini solution ya swala la usafi Dar es Salaam kwa sasa?
Solution ni ile tulioanza. Tulianza na legal framework review, tuli review by law ya taka ya manispaa Ilala. Sina uhakika kama Temeke na Kinondoni nao walifanikiwa kufanya hivyo. Kama hawajafanikiwa ni wito sasa wafanye ili zile sheria ziwe sasa zina uwezo wa kusimamia usafi. La pili, tuli review aina yenyewe ya utendaji kazi. Nakumbuka nilitoa kauli moja, nilikutana na waziri mmoja rafiki yangu akaniambia, na rafiki yake alikuwa anafanya kazi ya usafi, alinichukia sana. Tulisema kuna magari ya taka yanafanana na takataka, unadhani likiwa linaenda dampo na lenyewe linaenda kutupwa.
Ni kweli na ni kweli kabisa.
Ukiangalia magari ya Ilala for the past 3 4 5 years yamekuwa yakibadilika na watu wamekuwa wakiwekeza magari ya kisasa. Kwa nadhani na manispaa nyingine zinaweza kufanya hivyo. Na hivi vitu ni vitu vya kibiashara, sababu wale ni wakandarasi. Sasa lazima uwasikilize, ufahamu wanaweza kufanya kazi kwa staili gani kuweza kuwawezesha, na mfumo wenyewe wa kimikataba yao uweze kufanya taasisi za fedha ziweze kuwaelewa. Lakini la tatu ambalo halikufanyika na ni wito sasa lifanyike, Dar es Salaam hakuna landfill, hakuna dampo. Hivi tunavyozungumza hakuna dampo. Ukienda kule Pugu Kinyamwezi, lile sio dampo, lile ni eneo ambalo watu wanaenda kurundika taka, na ndio maana utasikia wananchi wakulalamika nzi, wanalalamika harufu, maji yale, na baadaye yanaanza milipuko, kwa sababu taka ikikaa inatengeneza gesi. Sasa hatuna landfill
Nakumbuka hata maeneo ya Buguruni, katikati kuna bwawa moja hivi, nafikiri la maji machafu hivi.
kabisa. Ni vitu ambavyo vina athari kubwa sana kimazingira. Sasa jambo ambalo sasa wanaweza vile wakafanya wakubwa hawa ni wa Dar es Salaam kuhakikisha tunapata na
Wapo wanasema kufanya kosa kwa kutokujua sheria vile vile ni kosa. Lakini tunaona wengi wanakosa mpaka wafike kwenye vyombo vya sheria ndio kunakuwa na mtu ndo anafahamu, kumbe nimekosa. Upi ni msingi sahihi wa Mtanzania kufahamu sheria na wajibu wake? Kwa sababu wewe umesoma sheria, ndio?
ndio.
Upi ni msingi sahihi?
Ignorance of law is not an excuse. Nadhani ndio nilikuwa kusema kwamba kutojua sheria sio msamaha. Uwezo kwamba nilikuwa sijui. Sasa tunaendelea kutoa wito wa watu kujifunza sheria, sio kutaka kuwa wanasheria, kwamba unapotaka kufanya jambo lolote kwa akili tu ya kawaida ingepashwa ufahamu iko mamlaka inayosimamia, kwamba unataka kununua kiwanja hata kama ni sehemu ambayo haijapimwa, lazima ufahamu kwamba swala la ardhi huwezi kulifanya bila serikali kuhusika. Ndio due diligence. Kwa serikali, ofisi ya serikali ya mtaa peke yake ni sehemu ambayo inaweza kusaidia kupata sheria. Yuko mwenyekiti wa mtaa atakusaidia kwa wenyeji wa eneo lile, yuko mtendaji wa mtaa ambaye ni afisa wa serikali anapaswa kushauri. Na akishindwa atakwambia labda nenda halmashauri, kamuone mwanasheria, kamuone afisa ardhi, kamuone afisa mpango miji. Na hali kadhalika unapofanya kazi hali ya radio, ujue radio inasimamiwa na sheria. Yaani lazima ujue kila kitu kinasimamiwa na sheria. Kwa lazima ujue sheria ya utangazaji, ujue TCRA, ujue kipi kinatakiwa kusemwa. Nimekuona hapo unaeleza watu watume
Message kizi.
message zao, lakini waangalie zisichafue hali ya hewa. Lazima wewe mwenyewe kama wewe unavyotaka kuheshimika na unavyotaka kuwa salama, lazima uamini usalama na haki ya mwingine. Kwa kila unachokifanya ni wewe mwenyewe tu na ile second thought. Wanasema you ought to know. Yani hata kwenye sheria hata ukienda ukasema kuna vitu vingine unaweza kwa sasa nilikuwa sijui, kwamba nilikuwa sijui kama hii nyumba ni ya TBC. You ought to know. Yani ulipashwa kujue kwa kujiuliza mara mbili mbili.
Ujue.
Kwa hiyo nadhani tusijifanyie tu mambo kiholela. Kila jambo tuweke second thought. Muulize hata jirani yako tu, hivi jamani, hivi kununua ardhi unaweza kununua tu hivi mtaa? Nasema hapana, mimi nadhani tungeenda serikali ya mtaa.
Nafikiri kuwa na wasiwasi nao ni akili nzuri.
Mwenyekiti, ni akili nzuri sana. Ni akili nzuri sana.
Kwa sasa hivi Jerry Silaa anafanya nini? Yupo wapi?
Nafanya baadhi ya vitu. Cha kwanza kikubwa ni consultancy. Nafanya high level legal consultancy. Na why do I consult?
Course kipato, kwa sababu lazima watoto wale, lakini nina vile na interest kubwa sana ya kidogo hicho unachokisema kwamba kuwasaidia watu kupata uelewa, hasa hasa big corporates, kwamba kuna mtu yeye anafahamu, anaweza kuwa ni mfanyabiashara mkubwa kabisa, lakini haelewi kama watu wengine wanavyosema hawaelewi. Yaani kwa nini TBC imetozwa fine na TCRA kwa hili tulichokifanya? Je, TBC inatanuka vipi? Je, tunawezaje ku merge na shirika lingine la habari? Kwa hiyo nashauri njia bora zaidi ya corporates kuweza kufanya kazi zao vizuri bila kuathiri sheria mbalimbali za serikali na kusaidia serikali nayo kutimiza malengo yake. Unaposema Tanzania ya viwanda, je, huyu investor ana invest vipi bila kujua michakato ya serikali? Wengine wamezoea nchi ambazo unakaa ofisini kwako, unaingia online within one hour usha register kila kitu na hamna anayekugusa.
Jerry William Silaa. Nani alikushawishi kuingia kwenye harakati za kisiasa?
Swali gumu na swali rahisi. Nalikumbusha zamani nilikuwa nafanya sana interview hizi. Anasema Marekani ukimuuliza swali hilo anaweza kuambia hata alianzia tumboni kwa mama yake, kwa sababu wanapenda kutengeneza sinema kwenye kila jambo. Mpaka leo sikumbuki, of course mimi sitoki familia ya siasa, na mpaka leo ningependa sana kupata the trigger. Nadhani kikubwa ni kama hapo ulivyosema, yuko mtu na mimi namfahamu mwanasheria mmoja ambaye yeye alikuwa sio mwanasheria tena, ni mtu mzima. Yeye alistaafu, alifukuzwa kazi kwa uonevu, akaenda kwa wakili akamuomba amsaidie, yeye akiamini ana shida. Kile wakili akaamini fursa ya biashara, akamwambia, then by then tunaongelea miaka 15 16 iliyopita, akamwambia ampe shilingi milioni 5. Yeye anasema nikamshangaa kwamba mimi nina shida, nimefukuzwa kazi, unataka shilingi milioni 5. Kwa anasema ile hasira yake akaenda Tumaini University akasoma miaka 3, akamaliza sheria, wakati ule hamna law school, akafanya bar, akawa wakili, na ile kesi yake ikawa bado iko time barred, akafungua kesi yake na akashinda. Sasa mimi nadhani nilisukumwa kufanya uongozi wa siasa kwa ile tukio ya maendeleo. Ndio maana vile vile inaweza ikawa ni rahisi kustaafu kwa sababu ukishaona nimefanya kiasi changu naweza ukaacha. Lakini ingekuwa mtu umeingia kwa ajili ya jambo fulani, then lazima inaweza likawa la muda mrefu zaidi na ukaendelea hata
Kuchangia mawazo katika kufanya kile ambacho unakifanya hususan kijana, kuna ni njia sahihi mtu kufanikiwa, ama unaweza ukafanikiwa bila ya kuchangia wazo lako kwa mtu fulani, ukafanya tu underground mwenye movement pekee, mwisho wa siku ukaibuka tu ni kiongozi fulani ama ni shujaa fulani bila kushirikisha watu fulani. Inawezekana?
Inatokana na jambo lenyewe. Inawezekana. Yako mambo ya kufanya mwenyewe, yako mambo yanapaswa mtu mwenyewe afanye, lakini nadhani njia bora zaidi ni kushirikisha watu, hata kama si kwa uwazi. Sio lazima umwambie mtu unataka shamba la eka 50 kulima nini, lakini at least unaweza ukamshirikisha mtu kwamba mimi ningependa kuwa na shamba mkoa wa Pwani la ukubwa fulani, akapanua mawazo. Faida ya kushirikisha watu ni kupata opinions ambazo zinaweza kufanya wewe kujudge maamuzi yako. Faida ya kufanya mwenyewe, unaweza ukaingia chini ya ardhi ukaja kuibuka ukatokea gerezani.
Kwa hiyo nayo pia ni faida hiyo.
Kumbe ungekuwa unashirikisha watu, unaweza ukaibuka ukatokea benki ama ukaibuka ukatokea gerezani. Sasa kikubwa nadhani unless ni jambo very personal, lakini mambo mengi ya watu ni vyema ukashirikisha watu kupata feedback zao.
Muniletee Jerry Silaa, muniletee Jerry Silaa, muniletee Jerry Silaa awe mbunge wa jimbo hili.
Ilikubidi ugombee ubunge kwa sababu labda kuna vitu fulani haukuweza kuvitimiza kwenye level yako ya udiwani ama ya umea, ama ilikuwa ni nini sababu ya wewe kugombea ubunge mwaka 2015? Na picha hapa naona watu walijaa kweli kweli.
Sababu ni nyingi. Sababu ya kwanza nilikuwa kama ninavyosema, maana ukizungumza ustaafu bado na nafasi kwenye chama. Nilikuwa mimi nimeona enough is enough kwenye local government, kwa maana ile miaka 10 niliyotumia kwenye serikali za mitaa ilikuwa kwangu inatosha na ni fursa ya kupisha wengine.
Wataka kwenda kwenye serikali kuu sasa.
Na katika mustakabali wa siasa za kuchaguliwa, kama si kupumzika kabisa, option iliyobaki ni kwenda bungeni, kwa maana ya legislature, kwenda bungeni kwa maana sasa ya kutengeneza sera, kutengeneza sheria, kusimamia serikali, Na kuongeza wigo wa huduma kutoka kwenye kata sasa kwenda kwenye jimbo. Kwa hiyo nadhani hiyo na sababu nyingine nyingi ndio zilizonisukuma sasa kuwaomba wenzangu ridhaa ya kutaka sasa kuwakilisha bunge.
Unaamini kwenye demokrasia, matokeo ni matokeo, kwa sababu watu wa kutegemea umaarufu, mashuhuri, utendaji kazi wa Jerry, kwa nini anakosa ubunge? Tena katika eneo la nyumbani, Msalingwa, umetenda mambo mengi, umeanzia chini udiwani, eh? Kwa nini tusimpe? Kwa nini hawakupa wana Ukonga, hakukupa wewe?
Ili jambo kulijibu lina sura nyingi. Of course. Lina sura ya kwanza, unaweza ukasema unajua tuache demokrasia ipite, walichagua. Kwa sababu at the end of the day, nilikuwa namwambia mtu mimi nilienda kwa watu kuomba ridhaa, na hata kufuatilia kampeni zangu mimi sio kiongozi ambaye naweza kupanda jukwani nikamdanganya mtu yeyote. Nitawaambia ukweli na nitaeleza kile ninachotaka kufanya na ilani ya uchaguzi wa chama changu, na kuwaomba wananchi kumchagua rais wangu, kumchagua mbunge wa chama changu na diwani. Lakini ukienda kwenye hali halisi ambayo sasa na wewe kwa swali lako inawezekana kuna element ya mshangao. Huwezi kuacha kusema uchaguzi wa 2015 ulikuwa na figisu nyingi. Sasa kwa kuwa mimi nilikuwa mshindani, ukianza kusema uchaguzi ulikuwa rigged, watu walipora uchaguzi, utaonekana kama tu mtu asiyekubali kushindwa.
Matokeo
Na mwisho wa siku nilikuwa nasema kwamba mimi sijashinda. Mimi kushinda kwangu ni ile nia ya kusema mimi nataka kufanya kitu fulani.
nataka kufanya kitu fulani.
Kushindwa watashindwa wale ambao wameshindwa kuibeba na kui-own, sababu it's an idea. Na mwisho wa siku wananchi ndio watapata kiongozi wa miaka 5 na huduma wataoipata wataijaji wao.
Ungependa kuwa kiongozi ambaye unachaguliwa chaguzi ambazo zinasimamiwa na tume ya uchaguzi?
Ndio. Kwa mimi naamini tume yetu inafanya kazi nzuri na chaguzi nyingi zilizofanyika zimefanywa kwa weledi wa hali ya juu. Kama kuna discrepancy ni ndogo, na kama kuna human errors ni zile ambazo hata tume ingekuwa ya aina gani bado mwisho wa siku zingetokea, kwa sababu ni mioyo ya watu ilikuwa.
Hongera sana, hongera sana, naona hapa, asanteni sana, wema hulipwa kwa wema. Jerry William Silaa. Nafikiri hapa ni mambo ya UVCCM eh?
Ya NEC
Ya NEC. Ni juzi juzi.
mwezi Disemba.
Mwezi Desemba. Wanasema kuna mabadiliko makubwa sana ndani ya chama kwa sasa hivi. Kwani kuna mabadiliko gani ambayo yanazungumzwa sasa katika CCM?
Mtu yote anaelewa management haiwezi kumpa tabu. It's the same things nakwambia hapa, triangle ya system, resources na structures. Kwamba mwenyekiti wetu mpya wa chama Dr. John Pombe Magufuli anafanya mabadiliko ndani ya chama. Na mabadiliko haya si mabadiliko yake, mabadiliko ya chama, kwa sababu mabadiliko yote yanayokuja kama mapendekezo lazima vikao vikae. Mimi nimekuwa mjumbe wa kamati kuu, nimekuwa mjumbe wa halmashauri kuu, automatically mjumbe wa mkutano mkuu. Kwa hiyo tumefanya mabadiliko makubwa kwenye katiba yetu ya chama. Mabadiliko haya yanalenga kwenye tija. TBC haiwezi kubaki hivyo, wala TBC RTD haikuwa hivi. Ni mabadiliko. Unapotoka kwenye RTD kwenye TBC ni mabadiliko. Unapokuja kwenye mfumo wa frequency modulating ama FM lazima kuwe na mabadiliko. Kwa hiyo mabadiliko yamefanyika kwa maana ya muundo, idadi ya vikao, aina ya vikao, baadhi ya nafasi. Yako mabadiliko ya mtu mmoja nafasi moja. Huwezi ukawa wakati huo huo Jerry Silaa meya, Jerry Silaa diwani, Jerry Silaa mjumbe wa NEC, mjumbe wa kamati kuu.
Kwa mkoa.
Kunakuwa na sura kama vile hakuna watu wengine wenye uwezo, la kwanza, kila pili, unatekelezaje majukumu yote haya kwa wakati mmoja? Lakini la tatu, unakuwa huko ni meya, unasimamiwa na halmashauri kuu ya CCM ya wilaya, at the same time ni mjumbe wa kamati kuu, kiongozi mkubwa sana wa chama. Yeye halmashauri kuu inaweza ikakuhoji, inaweza kukukalisha, inaweza kukuadhibu. Wako tayari kufanya hivyo, wakati na wenyewe huyo mwenyekiti wa wilaya atakuja kugombea na atagombea vikao vya chama. Kwa hiyo mabadiliko mengi yamefanyika. Nia kubwa ni kwenda kwenye structure ambayo itakuwa na tija zaidi kwenye chama chetu.
Serikali ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi kwa sasa, ni juzi tu msemaji mkuu wa serikali alijinasibu kwamba serikali imeonyesha matokeo mazuri kwenye ripoti mbalimbali za kimataifa, hususan kwenye utawala bora na uchumi kutajwa kukua. Unatafsiri vipi uchumi? Ni zipi elementi za uchumi kukua?
Tanzania ya sasa chini ya Dr. John Pombe Magufuli inafanya vizuri kuliko huko nyuma. Mtu mmoja aliniuliza, sasa unasimamisha watu wote kazi, mtafanyaje kazi? Nikamwambia hata wakiwa kazini hakuna kazi inayofanyika. Sababu huwezi kuwa na taasisi ina recurrent 100%. Yaani nyinyi mnalipa na posho, mnatia diesel, mnalipa na posho za vikao, mnakunywa kahawa, chai na stationery. Lakini hampimi ardhi, hamjengi daraja, hamjengi zahanati, hamnunui dawa.
Hamwendi kwa field.
Sasa huyu mhandisi analipwa posho, overtime, hardship, honoraria, anafanya kazi gani? Sasa katika jambo ambalo Rais Magufuli Labda watu wanaotathmini hawafahamu na wanaita academic arrogance, labda nitakuwa arrogant kusema hawafahamu. Ni kweli hawafahamu. Sababu unapopima serikali lazima upime jinsi gani inajikita kufanya miradi ya maendeleo versus matumizi ya kawaida. Kulikuwa na budget zinalalamikiwa chai na kahawa vile vitafunwa, entertainment, bilioni 200 kwa mwaka. Sasa bilioni 200 hii ni kitu gani hasa kinamsaidia Mtanzania? Yaani mnaenda makazini kweli kabisa kukoroga chai na kahawa kwa bilioni 200. Ukizungumza kwa sisi tuliosoma, labda inakuja ofisini kwa meya, unaweza kuona kama ni kitu cha haki, lakini sio kitu cha haki. Na mimi nawaambia watu hivi vitu havi extend tu kwenye siasa au kwenye kazi, vina extend kwenye imani zetu tunazoamini kwamba hii ni kufuru. Unaweza ukafika wakati ukakuta hesabu yako kwa mbele za haki. Sasa serikali ya Magufuli imekuja kubana matumizi.
Bado tunauliza maswali tofauti tofauti weekend na vitu kama hivyo tukufahamu.
Ndio. Yeah.
Katika Instagram yako kuna posti nyingi sana za msanii huyu Diamond Platnumz kuliko wasanii wengine. Naona wapo darasa na vitu kama hivyo nini nini.
Mbona Ali Kiba hujamuona?
Ndio nimesema wapo wengi, ila naona kama zimejirudia rudia. Au kushtushwa na taarifa zilizotokea kwamba jamaa ameachana na mpenzi wake Zari kama shabiki wako.
Kwanza Khalid unafahamu, of course, ingawa alikuwa hajaona, lakini tuna encourage watu kwa imani yako wewe kuoana kwa wema, na kama hakuna budi kuachana kwa wema.
Yani kweli.
Love is temporary. Yaani ukitaka kusema mapenzi yawe permanent ndio unafikia kuuana. Unajua.
Topic jamani nzuri sana, hata watendaji humu ndani bwana mnasikia hiki ambacho kinazungumzwa bwana eh? Neligo unasikia? Eh?
Kwa hiyo
Hebu rudia kidogo hapo. Power let love, hebu rudia kidogo hapo.
mimi ni mmoja kati ya watu ninaoamini na nashawishi watu kuamini kwamba love is temporary, kwamba mapenzi hayako, sio ya kudumu, sio permanent. Na ukiyalazimisha yana madhara makubwa. Nadhani uliona mwaka jana kuna wenza mke na mume walipigana risasi Mwanza. Inafika wakati inakuwa sasa chuki. Na wanasema wengine there's a thin line between love and hate. Kwa ni mtu ambaye na encourage. Kwa hiyo swala Diamond na mwenzake walipendana kwa wema, na naona imekuwa hawana budi waachane kwa wema ili kila mtu aendelee na maisha yake katika kipindi ambacho wasichelewe mpaka wakachukiana. Na hata ukiangalia wenyewe wanavyosema, kwangu mimi ni sawa kabisa.
Kwa hiyo kwako wewe ni sawa tu kwa sababu
Kwangu mimi ni sawa kuliko usubiri usikie wamepishikana mashati sehemu fulani.
wamepiga. Best husband ever. Siku ya Valentine ilipostiwa hii eh? Ukamwambia mwanaume ajisifu kama mwanamke wako amekuweka status hivi eh? Kwa sababu ni kitu cha ajabu sana kupostiwa vitu kama hivyo na mwanamke wako ama mpenzi wako. Ni ajabu sana.
Mimi nasema sio ajabu. Yuko mtu mimi alinitumia mimi akaniambia nimeona mke wako ameweka hii. Mimi sikutake interest. Unajua mimi siko kwenye WhatsApp na sijui WhatsApp ina status au sijui ina sijui kitu gani kingine, kwa hiyo ameweka hiyo status. Kwa hiyo nikafarijika kwamba ndio hiyo unaosema kwamba huwezi kuuliza mimi nimefanya nini, uliza watu nimewafanyia nini. Nikafarijika na nika encourage wanaume, nasema ukiona mama leo ameandika ndoa ndoano ujue ni wewe. Ukiona mama ameandika namshukuru Mungu, ukiona mama ameandika bwana Mungu fanya miujiza ama hakuna Mungu kama wewe, au ameandika bwana inshallah, hujue linakuhusu. Sasa ukikuta ameandika namshukuru Mungu kwa mume huyu ama namshukuru Mungu kwa mwenzangu, Mungu namuomba aendelee kumbariki na kumwombea kila la heri, ujue ni kwa yale unayofanya. Kwa hiyo encourage na encourage wengine.
Malizia sentensi ifuatayo. Mke wako ni, alafu igeuze kwamba mke wangu ni.
Sijui unataka jina, unataka jambo gani?
Malizia vyovyote kama mke wako ni jina fulani, ni mtu fulani.
Mke wangu ni mzuri mashallah.
Mashallah. Tunashukuru sana Jerry Silaa kwa kuwa nasi leo, na sisi tunakutakia mafanikio mema. Naamini kuna vijana wengi sana wanakupenda na wenyewe ushasema wanakutafuta. Jamii ipo nyuma na inakuhitaji sana. Kwa hiyo hongera sana kwa kila ambacho unachofanya na nikutakia kila la heri katika majukumu yako ambayo unafanya.
Mimi nakushukuru sana, na mimi niungane na Mtanzania mmoja kuwatakia Yanga kila la heri.
Sawa, asante sana. Nipe tano basi. Tunagonga tano hiyo.
Magnificent music.
Gangana Info Channel. Subscribe now.